Haya, sawa. Okay, langu jina ni Fatma Jumaa. Leo nipo na mchambuzi wa mpira kutoka Tanzania Bara. Huyu si mwingine bali ni Dominic Salamba. Salamba, habari yako?
Mimi niko vizuri.
Mzima kabisa.
Niko poa kabisa.
Uko poa.
Namshukuru Mungu.
Maisha yanaenda.
Maisha yanakwenda. Ndio.
Okay, tuanzie na mechi ambayo ilichezeka Ijumaa kule nchini Misri ambapo Young Africans walicheza dhidi ya Al Ahly na mechi iliisha kwa Young Africans kufunga goli moja, magoli mawili kwa bila. Kwanza tuanze na hesabu za calculator, maana mambo kama tunaweza kusema kama yashaanza kuwa magumu endapo Young Africans atapoteza dhidi ya Al Ahly tena wakipoteza tena huku nyumbani itakuwa wamebakiwa na pointi 4 zile zile, wanafuatia na pointi mbili mbili, endapo mmoja akashinda watakuwa na pointi 5. Tuanze calculator za Young Africans mechi ya nyumbani dhidi ya Al Ahly.
Kwa nini kwanza umesema wakifungwa? Kwa nini umesema wakifungwa afu wengine kule washinde?
Ah, si ndio ikitokea wakafungwa?
Kwa nini itokee wafungwe?
Kwani haiwezekani?
Yaani kwa nini usiwe positive kwamba kwa nini Yanga, maana ni mechi ambayo amepoteza ni mechi ya away. Kwa nini bado unaendelea kumpa nafasi Ahly aje kushinda na ugenini, alafu wale wengine kule washinde? Yaani tayari maana yake umesha set agenda kwamba hawa wasiongezeke. Mimi nafikiri tungezungumzia mchezo uliopita. Mchezo unaokuja ni another game plan ambacho kinaweza kaenda katokea. Sasa tukianza kusema kwamba Yanga amefungwa, Kakota Yanga na nafasi bado.
Tupige calculator kwanza. Nafasi.
Ya, ina nafasi iko ni kubwa kwa sababu huwezi ukawa na alama 4 alafu usio na nafasi alafu uanze kumpa nafasi mtu mwenye alama 2. Hiyo inakuwa sio football. Kwa sababu timu zote mbili zilizobakia kati ya FAR Rabat pamoja na JS Kabylie wote ana mechi nao. Mmoja ana mechi nao ya nyumbani, mwingine ana mechi ya ugenini. Unaona? Na bahati nzuri au mbaya kwa maana kwamba JS Kabylie amepoteza Egypt. FAR Rabat hajakwenda Egypt, katoka sare kwake. Kwa kama angekuwa FAR Rabat ameshinda kwake dhidi ya Ahly, sawa, ingekuwa ni kitu kingine. Lakini kwa katoka sare, JS Kabylie pia amefungwa, ana mechi nyingine nyumbani. Kwa hiyo nafikiri Yanga ndio timu ambayo ina nafasi kubwa ya kuweza kupita kutoka Tanzania kwa sasa. Kwa mujibu wa hesabu zilivyokaa, alama 7, alama 4, 2 2, alama ya nyumbani. Na soka la Afrika linafahamika ni soka ambalo siku zote timu yoyote inanufaika na uwanja wake wa nyumbani. Ndio mpira wa Afrika. Sio mara moja, sio mara mbili Ahly amekuja Tanzania akapoteza, kaja Tanzania akatoka sare. Ni mechi chache sana ambazo Yanga alifungwa nyumbani, ni chache. Na sio Yanga, timu nyingine nyingi. Ndio maana hata Simba wala juzi kupoteza dhidi ya Esperance wana matumaini nyumbani, kwa sababu timu nyingi za Afrika kila mtu nyumbani, yani timu ya Afrika yoyote ikiwa nyumbani lazima uipe nafasi kutokana na nature na mazingira yetu.
Wana matumaini. Inatakiwa utunze.
Yaani jana ukiangalia MC Alger amefungwa Kongo na Lupopo katika mechi ambayo kutegemea kwa 1-0. Kwa hiyo sio rahisi timu za Afrika kupoteza zikiwa nyumbani. Ndio maana naambiwa michuano ya Afrika, jitahidi ushinde mechi zako za nyumbani ili utengeneze mazingira mazuri ya kuweza kufuzu kwenye hatua inayofuata. Hiyo ndio soka la Afrika.
Young Africans dhidi ya Al Ahly tuliona nafasi mwanzo za wazi ambazo Allan Okello alizikosa, pengine zile zingetengeneza nafasi yao kuondoka na ushindi au hata nafasi ya kusuluhu. Pengine zile nafasi walizozikosa ndo tukaona hichi ambacho kimetokea.
Kuna kitu ambacho watu wanataka kweli kukimisi, yani kukimisi concept. Yaani hata siku nilikwambia Ahly ndio SA unit, ndio standard ya mpira wa Afrika. Timu haiwezi kuchukua mtu bilioni 5, bilioni 6, bilioni ngapi Afrika timu ya kawaida. Wale wanachukua ile cream. Ndio wanafika hatua wanaweza wakashindana hata na timu za Uturuki, timu za Spain, wakataka mchezaji. Ni timu ambayo ipo kwenye daraja la juu. Kwa hiyo mwenye thamani kubwa siku zote hawezi mtu akatumia billions kadhaa of money kuchukua wachezaji alafu wewe uje tu kwa hisia zako labda na propaganda ukataka kushinda. Kwa hiyo kucheza na Ahly ni kwenda kujipima. Nishazungumza. Na hapo kwenye hizo nafasi unazozungumzia hizo, kwa kupata nafasi hawakuzitumia, hapo ndio kwenye utofauti. Ndio tunapozungumzia kwenye ubora kati ya mchezaji mmoja na mwingine, kwamba wao hawahitaji wapate nafasi 5 waweze kukufunga. Lakini mchezaji wako uliokuwa na wewe katika nafasi 8 watumia nafasi moja. Kuna nafasi aliyopata Okello, Max kapata nafasi 2, zote hawakuweza kuzitumia. Na uwezo ukawalaumu kwa sababu ndio tofauti sawa wa Ashuru na Max na Okello, Trezeguet na kina Okello, labda Zouzoua na kina Okello tofauti. Huyu mwingine alipo kwa mwezi milioni 100, huyu mwingine milioni 20 au 30 au 15. Hapo ndio kwenye thamani ya timu na ubora wa mchezaji. Kwa kikosi cha Ahly ni kikosi bora. Kwa hiyo kupoteza dhidi ya Ahly sio jambo, yani sio story. Kikubwa ni kwamba yani Ni Afrika, sio story yani.
Washazoea Yanga Afrika.
Yaani kitu cha kawaida, isipokuwa tu unakwenda kuweza kutengeneza mizania kuweza kuona je, umepoteza lakini kuna ubora ambao uliweza kuonyesha. Kutakachokiangalia tutaangalia ile level ambayo Yanga alikuwa amefikia katika ule mchezo, lakini sio kutaka kulazimisha kupata matokeo.
Pengine kwa kuwa Al Ahly walikuwa wapo nafasi ya tatu katika nchi yao, ndio maana ikapelekea baadhi ya watu wakahisi Young Africans inaweza kaondoka na ushindi au draw.
Nani?
Al Ahly nchini kwao nafasi ya tatu, kuna namna kama kiwango kimeshuka.
Sasa ligi tofauti. Na siku nilikwambia ligi tofauti.
Lakini kiwango kimeshuka cha Al Ahly.
Kimeshuka kukompea na nani? Hata siku nilikwambia leo ukizungumzia Yanga kiwango chake kimeshuka, compare na Singida, compare na Dodoma Jiji. Yaani inaposhuka ni compare na nani? Ahly atakuwa ameshuka compare pengine na Pyramids. Je, wewe Pyramid unamweza? Au Zamalek unamweza? Kwa hiyo ligi ya Egypt, ligi ya Morocco, ligi ya South Africa, ligi kubwa. Ni kama leo uende kuchukua timu ya mwisho ya ligi ya Uingereza alafu ije Bongo, atachukua ubingwa. Kwa hiyo tegemea huko wa mwisho kwenye ligi gani? Sio, unaelewa? Yaani Ahly anafungwa ligi yao ni bora. Kwa hiyo huwezi ukachukua ligi ya Egypt uje kucompare ligi ya Tanzania. Sio, unaelewa sijui? Kwa hiyo utofauti huu ndio nikasema kwamba hizi takwimu wakati mwingine haziwezi kusaidia, zinakujengea tu pengine hali ya kujiamini.
Kupata.
Inawezekana wewe ukawa umeshinda mechi 10 mfululizo dhidi ya nani? Na mwenzako akawa mfungwa mechi 8 dhidi ya nani? Yaani leo hii umechukua timu kama Senegal, amecheza mechi ya kirafiki pengine na England akafungwa, Ujerumani akafungwa, Spain wakamfunga, Italy wakamfunga, Brazil wakamfunga, Argentina wakamfunga. Kwa katika mechi 6 za mwisho kafungwa zote 6. Alafu Tanzania umecheza na Rwanda ukamfunga, umeshinda, ukamfunga Burundi ukashinda, ukafunga Somalia, ukafunga Sudani Kusini, ukaja pengine kufunga na Malawi. Kwa hiyo mnakutana, wewe umeshinda mechi 5 mfululizo, Senegali amefunga mechi 5 mfululizo. Alafu akasema huyu ni kibonde. Umecheza na nani?
Tumekuelewa.
Ushaelewa eh? Kwa hiyo Ahly kufungwa katika mechi yake 9, kufungwa mechi 5, kutoka sare mechi 4 sijui kufungwa ngapi, hiyo haiwezi kuguarantee wewe kuweza kushinda. Lakini pia it depends na aina ya michezo unaoicheza, ni michuano gani? Je, ile nguvu ni nguvu gani ambayo aliyoweka? Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko tofauti kidogo. Yeah.
Pamoja na Young Africans kufungwa na pamoja na ubora walikuwa nao Al Ahly, lakini kuna namna, kuna ambao walibeza baada ya Mudathir Yahya kuingia, kuna namna kama ndo aliua timu. Tunaweza kusema kwamba Mudathir Yahya alikuwa na siku mbaya kazini au bado hajawa fit?
Binafsi siwezi kuzungumza hivyo. Unajua timu inafungwa wakati mwingine kwa mistake ya mtu mmoja au collective mistake. Goli ambalo goli la kwanza lilivyofungwa unaweza ukasema ni mistake ya Israel Mwenda, kwa sababu yeye alikuwa mtu wa mwisho kwenye kuamua lile eneo. Unaelewa? Ile uwezo ukasema pengine, lakini ukienda mbali unaweza kusema kwa nini hata watu walimruhusu kupiga? Si unaelewa? Kwa nini apige cross? Sasa maana ni kwamba mpira wa mchezo wa miguu ni mpira ambao mmoja anafanya kosa, mwingine akwenda kusahihisha. Ndio maana kuna recovery. Mimi nikikosea, maana yake lazima uje urekebishe. Kipa akikosea kama upo urekebishe. Kwa hiyo uwezi ukampoint mtu mmoja kwamba kafanya makosa. Kwa sababu nani Mudathir sio kwamba alikuwa amekaa golini, pengine ukapiga mpira akaukwepa ukaingia. Alikuwa anacheza akapoteza mpira, wale wakaanza kuattack. Wakati ana attack timu ilikuwa na shepu gani? Kwa hiyo binafsi mimi nasema kwamba makosa yote mawili ya magoli mawili ni collective mistake. Timu yote ilihusika kwa namna moja ama nyingine. Naona mimi binafsi nikazungumza hivyo. Kwa sababu ukiangalia yeye alipoingia ameingia kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza bado Yanga alikuwa amesha concede goli moja. Kwa hiyo kipindi cha kwanza Mudathir alikuwa amehusika? Hapana. Kwa hiyo binafsi kwamba tu timu ilicheza, walijitoa, lakini unapokutana na wachezaji bora wakati mwingine wanaweza kwenda kuonyesha makosa yenu ya ziada. Na nikasemaje? Mechi kama hizi ndio mechi ambazo unagundua wapi panapovuja, lakini pia unaangalia level ya ushindani kwamba kikosi changu ambacho niko nacho kina level ipi ya ushindani. Kwa sababu unaweza kwa siku ukawa unacheza mechi kila siku, ukono wachezaji wakubwa wanafanya vizuri dhidi ya nani? Unaweza leo ukasema pengine nina beki nzuri dhidi ya nani? Nina viungo wawili. Kikutana hizi timu kubwa unajua okay, kumbe kuna level bado sijafikia, natakiwa niweze kuongeza ubora ili nifikie. Lakini binafsi mimi kwa ile mechi kwa ubora wa Ahly, Yanga anawapatia yani nawapatia pongezi kwa sababu ni mechi ambayo walicheza kikubwa. Walijitahidi, lakini mwisho wa siku uwezo wa mtu mmoja mmoja ndio ulienda kutofautisha Ubao wa matangazo. Mbinu walikuwa wako vizuri, waliingia na approach nzuri, wakaweza kwa contain. Ahly kipindi cha kwanza hakuwa na madhara yoyote, hakufika golini, hakutengeneza nafasi, lakini wakati anatengeneza nafasi wana Trezeguet, wana Zizo, wana sio Imam Ashur, unaona wana watu ambao wale kubwa. Kwa hao ndo wakaamua. Ni kama mechi ya Yanga wakati mwingine na Dodoma Jiji au na timu gani inacheza mpira, Pacome anakuja anaamua, Yanga apata matokeo. Yeah.
Tuzungumzie sasa mechi ya marejeano tarehe 31 New Amaan Complex, Young Africans dhidi ya Al Ahly. Itakuwa ni mchezo wa namna gani na itakuwa na umuhimu gani kwa Young Africans ili mradi kuweza kufuzu hatua ya robo finali?
Ni mechi ambayo inaweza kwenda kutengeneza mazingira rahisi ya wao kuweza kupiga hesabu, sababu kama atapata matokeo maana yake atakuwa na alama 7. Saba ambazo sasa itamlazimu tu apate mchezo mmoja tu kufika alama 10 na kuweza kufuzu. Akipoteza maana yake atakuwa na kazi kuhakikisha kwamba anashinda walau mechi ngapi? Mbili zilizobakia zote. Akitoka sare atakuwa na kazi tena kuhakikisha kwamba anashinda walau mechi mbili zote. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kitamtengenezea mazingira mazuri kabla ya kuanza kuangalia mechi nyingine za timu nyingine ni yeye kuweza kupata matokeo ya ushindi. Na inawezekana kama tu wataweza kuongeza umakini na kupunguza makosa, kwa sababu Ahly anapokuwa nyumbani si anapokuwa ugenini. Mara zote alikuwa anacheza na Simba panafungwa, akienda kwao anashinda. Anakuja huko ataconcede goli moja, goli mbili, kwao anakufunga. Kwa hiyo ni watu ambao sio rahisi kwenda kuwafunga katika ardhi yao nyumbani, sio rahisi. Ni Mamelodi tu ndio aliyefanikiwa kufanya hiko kitu kwa magoli mengi, lakini si kitu cha kawaida. Lakini wakitoka nje wanafungika mara kadhaa. Yani kufungwa nje hali, yani kufungwa nje hali sio jambo la ajabu. Kufungwa Kenya, kufungwa Uganda, kufungwa Tanzania, anafungwa. Lakini katika mechi zile ambazo akiwa nyumbani nafasi. Kwa hiyo binafsi nafikiri Yanga nafasi wanao, kikubwa tu ni kufanyia kazi mapungufu ambayo alikuwa amejitokeza katika mechi ya awali na kuweza kutumia nafasi, kwa sababu changamoto yao kubwa ni kwamba nafasi wanatengeneza lakini hawazitumii. Sasa ile sio Ruvu Shooting kwamba pengine wanatakiwa mpaka nafasi 10 watakupa. Ile ni mechi ambayo wakati mwingine nafasi hiyo unaoipata Max au Okelo ndio hiyo hiyo Mungu amekupa, funga. Yeah.
Sahihi. Mwalimu mwingine na mfumo gani kuelekea tarehe 31? Maana mfumo baada ya ratiba kutoka kikosi mechi ya kwanza, kuna ambao maneno yalikuwa ni mengi, kwa nini kamweka Pacome nje? Kuna wale wakasema kwa nini kamtoa Damaro wakati alikuwa ameonyesha kiwango kizuri. Kwa upande wako Salamba, mwalimu aingia na mfumo gani kuhakikisha Young Africans inaondoka na ushindi nyumbani?
Yeah, benchi la ufundi ana technical wako pale, ana watu wa video analyst, wao ndo wanajua kwamba nini wataka kukifanya. Unajua wakati mwingine maneno ya kiushabiki hayana impact. Mwalimu anapanga kulingana na opponent. Wewe unaongea kwa nini amemtoa fulani wakati wewe hauna hiyo sayansi. Lakini pia yeye ndiye alikuwa anajua ari wachezaji.
Kila siku tunaona mechi kwa inaendelea.
Kuona mechi ni kitu kingine, kuona ni rahisi, ni kama kuona unajaribu kucheza tofauti. Kuna mambo ya kimbinu. Ingekuwa mpira kama mtu anaweza kauona tu, basi makocha angekuwa alipwi. Ingekuwa tu kama mpira ndio kama mtu anaweza kauona kaamua tu. Sasa wa nini wakina Pep Guardiola, wa nini? Wa nini wakina sijui wakina hao makocha ambao wakubwa tunawasema wakina Mourinho, wa nini? Wa nini wakina Arteta sasa? Kama kila mtu anaweza kaangalia mpira tu akatoa maoni. Kutoa opinion ni rahisi kwa sababu uko nje, lakini mpira ni zaidi ya opinion. Mpira ni issue ya mbinu ya kitaalamu. Kila kitu kina sababu. Na mashabiki siku zote wanakuwa wanaangalia upande huu wa kutaka kushinda. Uangalie je, akishapanga hivi what's going to happen? Uko away dhidi ya Ahly anataka matokeo. Huwezi kwenda kumpanga Okello na Pacome. Atakosa timu ikiwa na mpira, ikiwa haina mpira. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinaangaliwa vya kuweza kufanya. Kwa hiyo hapo ambayo aliingia nayo ilikuwa ni sahihi, lakini wakati mwingine unaweza kuwa na pochi sahihi bado ukakosa matokeo, ndio maana ya madaraja. Ndio tunachokizungumzia hapo. Kwa unaweza kuwa na mbinu nzuri sana, lakini lazima wachezaji waende wakaitumikia kwa 100% hiyo mbinu. Wakikosea wanafungwa, na mpira ni mchezo wa makosa. Wewe ni made mistake unafungwa. Tu binafsi nafikiri wameshaangalia hali, walikuwa kwa nyumbani katika, yani wakicheza katika intensity ya juu wanakuaje? Ni mechi ya nyumbani, cha kwanza tahadhari. Tucheze nyumbani, kwamba tukiingia nyumbani tukicheza tusiruhusu goli, lakini tupate goli. Kwa hiyo lazima utengeneze uwiano kati ya kushambulia na kushambuliwa. Kwa hiyo lazima upange watu ambao watakutengenezea hiyo balance ya timu, kwamba tukiwa tunakwenda tunakwendaje, tukiwa tunaenda tunalindaje. Hilo ndio jambo la msingi katika mpira wa miguu. Lakini sio tu hisia. Wanapangwa watu 11 ambao watakwenda kutengeneza rhythm na uwiano wa namba kiwanjani. Kwa hiyo ndo anajua kwamba kutokana na game approach yangu nitaongea naye niingie na approach gani na atakaa wapi. Yeah.
Licha ya kwamba umesema kwamba unamwachia kocha, tunaweza kusema kwamba mechi ya marudiano itamhitaji zaidi Prince Mpumelelo Dube, kwa sababu tumeona mara kadhaa amekuwa ameamua mechi katika wakati mgumu. Tuliona dhidi ya Coastal Union, tukaona dhidi ya FAR Rabat.
Mimi ndo pale pale. Mimi ni mtaalamu wa mpira wa miguu. Mimi sio oya oya kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo siku zote yani mwalimu ndio anapanga approach, anapanga wachezaji. Wakishindwa kudeliver ndio tunakuja kutoa maoni. Maoni tunatoa baada ya mechi au wakati wa mechi. Lakini before the game mtu mwenye nguvu ya kuweza kuona ni mwalimu, ndio anajua kwamba sasa mechi ya leo hii hapa nini ninachokitafuta katika mchezo wa leo hii, na nani anaweza kanipa nini, ukizingatia Yanga wameongeza wachezaji watatu katika dirisha dogo ambao wote wanaingia kwenye kikosi. Kwa lazima ajaribu kutengeneza uwiano wa timu, lakini unacheza na nani? Ushazungumza hapo, Dube amepata matokeo, yuko fit dhidi ya nani? Rudi pale pale, dhidi ya timu gani? FAR Rabat alipata matokeo. Je, FAR Rabat ni Ahly? Kwa hiyo hata approach ambayo utaingia nayo dhidi ya Ahly sio sawa na FAR Rabat, sio sawa na JS Kabylie. Kila mtu utampa game yake. Kila mtu. Game nyingine utaingia okay, mimi nakwenda kwa offensive kwa sababu ni kuwapima hawa tunafanana au tumewazidi. Let's go to attack. Unakwenda mnashambulia. Game nyingine hawa jamaa ukipishana nao wao wana quality ya ziada, watatuadhibu. Kwa hiyo twende tukae nyuma, tushambulie kushtukiza. Kwa hiyo utaangalia katika approach hiyo ni nani kwenye bench ambaye anaweza kwenda kunisaidia kufanya hizo movement.
Tuje upande wa wekundu wa Msimbazi, Simba, baada ya kufungwa mechi ya tatu mfululizo, klabu ya Simba haina pointi ya alama yoyote. Pamoja nao uliposti sifuri ni nini katika mtandao wa Instagram. Wataka kuna namna ambayo watu kuja juu. Tunaweza kusema safari ya Simba hatua ya makundi klabu bingwa mwaka huu imeishia hapa?
Hapana, bado.
Kwa nini?
Alama bado zipo.
Stade Malien akishinda mechi moja iliyobaki.
Haya mambo hayo ya haki haki, mimi ndo nakuaga na kuwa na ya na ndio nataka kukuambia hapa.
Unakataa?
Yaani why don't you think negative?
Okay.
Simba ana mechi tatu ambazo zina alama ngapi? 9.
Tisa. Endapo Stade Malien akishinda atakuwa na 10.
Kwa nature ya hasa kina Simba ana mechi ngapi? Niambia ana mechi ngapi? Ana mechi tatu. Kwa nature ya kundi hakuna aliyefikisha alama ngapi? 9. Yaani ingekuwa pengine labda kuna mtu ana alama 10 tayari kwenye kundi na mwingine pengine ana 8 anatafuta sare au ana ngapi, ungesema mechi kundi limeisha. Haliwezi likaisha wakati bado mtu hamna mwenye hizo alama. Hamna. Kwa hiyo Simba cha kufikiria ni kushinda mechi zake zote bila kuangalia matokeo ya timu nyingine. Unaelewa si? Kwa mfano nani Stade Malien akienda kule akipoteza, naona dhidi ya nani ya Petro, naye anakuwa na ngapi? Anakuwa na 7 zile zile. Petro anakuwa na ngapi? Anakuwa na 7 zile zile. Haya, Simba akija akifunga Esperance anakuwa na ngapi? Ana 3. Si ndio? Akienda akamfunga Petro, Petro abaki na ngapi? 7 zile zile. Esperance akaenda akimfunga Petro na yeye anakuwa na 8. Si ndio? Simba kaja akamfunga Stade Malien anakuwa na 9. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kimpira, kihesabu yote yanawezekana.
Inawezekana.
Lakini sasa ukija kwenye uhalisia tunasema Simba ana game ngumu kwa sababu nini? Tutaangalia sasa, okay, huna alama hata moja. Si ndio? Lakini je, kiwango chako kinaridhisha? Sasa hiyo ni hoja nyingine. Kama unapozungumzia kumfunga Esperance, uwezo huo unao? Capacity unayo? Makaratasi yanakuruhusu kwa alama. Je, hiyo quality unayo? Umeionyesha? Ndipo unapokuja ugumu. Kwa hiyo Simba atahukumiwa kwa ubora wake yeye mwenyewe ambao ameuonyesha. Lakini ukiangalia so far so good, kwa mechi ya juzi kidogo pana improvement, unaweza kuona compare na mechi iliyopita.
Sahihi.
Improvement ipo, unaweza kuona baadhi ya maeneo, lakini ndio nilichokuambia siku hiyo kwamba kwa sababu Chijengo ameingia, mwalimu ni mgeni, kwa hiyo bado ile rhythm ya timu haionekani. Kuna wakati unakosa kuona build up ikitembea kimipango kwa sababu wengi ni wageni wameingia kwenye timu. Nilikuwa naangalia jana juzi timu ambayo iliingia finali ya kombe la shirikisho, wamebaki nyota hawa tatu tu. Sasa unaweza kuona timu kisema kubwa imefanya nimebadilika upya.
Imeanza upya.
Alafu inaanza upya kwa kwenye pressure, kwa kwenye mashindano. Kwa hiyo kubwa ni kuhakikisha kwamba hata kama pengine hawataweza kufuzu, lakini wasimalize wa mwisho. Unaelewa? Kwa level ambayo walikuwa wamefikia wao, kwa nafasi ya 5 ya 6, sio jambo jema kumaliza nafasi ya mwisho.
Na ndio timu pekee ambayo haina point.
Haina point. Kwa hiyo kwanza hizi waangalie namna ambavyo wanaweza kukusanya alama. Ndio jambo la kwanza.
Nini kifanyike sasa hapo? Nini kifanyike mechi ya marudiano tayari moja?
Ni kuongeza umakini na kupandisha hamu ya wachezaji kucheza. Mimi nikiwaangalia siwaoni kama wakiwa wana ile hamu, yani ile hali ya kujituma, morali ile mimi sioni.
Morali.
Yanga juzi anafungwa magoli mawili, lakini unawaona kwamba watu wanajaribu kupambana kutafuta kitu. Simba haionekani hiyo hali. Hawajitoa wachezaji. Sasa kujitoa wachezaji ni zaidi ya kuwa na uwezo mzuri. Si unaelewa? Yaani kujitoa ni zaidi ya kuwa na kiwango. Mtu akiwa na kiwango kizuri afu ajitoi, hasaidii timu.
Ukiniambia siku ile mtu kama nani huyu Jonathan Sowah. Yani haonekani, yani sio tu kwamba haonekani kwamba akitaka mechi. Sawa, mipira haiji. Sasa je, unachukua jitihada gani sasa? Timu imekata nafasi haziji. Umechukua hatua gani? Rudi nyuma. Umejaribu kujaribu kudrive kuingia, yaani kuforce, hamna. Ikipigwa mpira ukiokolewa na anatembea. Mpanzu okay, mechi ngumu. Umejaribu kuriski? Hamna. Kwa hiyo ni watu ambao wanacheza lakini waoni kwamba wakitaka kupambana kupata matokeo. Sasa hilo ni swala la management kuweza kuona changamoto ni nini sasa, ili at least kuweza kupata kitu ambacho kitakwenda kuwasaidia katika mchezo tatu zilizobakia.
Tumalize na hili ingizo la Gue Chama, Nickson Kibabage kwa mechi ulivyoitazama imeongeza nini klabu ya Wekundu wa Msimbazi?
Nilishazungumza siku ile kwamba mimi Chama sioni ambacho anakwenda kuadi kwenye timu ya Simba kwa sasa hivi. Sio Chama yule ambaye alikuwa anamsajili, na nilishangaa Kibabage hatakuofa kipi, hana kipi zaidi ya kile ambacho amekitoa Yanga na Singida, na kuendesha michuano hii kwake ni mikubwa. Sababu kama angekuwa na kitu cha ziada Yanga usingemwacha, Singida usingemwacha kumruhusu. Kwa hiyo hana kitu cha ziada. Ni kijana ambaye anaendelea pale ni kukua. Ni kama leo uniambie Nangu. Sawa eh? Uniambie si Mligo. Nishazungumza mimi muda mrefu nilikuwa nawaambia kila siku. Uwezo ukawa na Nangu, ukawa na Mligo, ukawa una Kibabage, ukawa si una Yakubu Suleiman, alafu ukataka nusu finali ya Afrika. Come on. Haiwezekani. Kwa sasa haiwezekani.
Kwa nusu finali,
Haiwezekani kwao no, nyota wewe nyota uwezi yani. Yani mpira si yani hiyo ni sayansi. Yani hao ni vijana ambao wanatakiwa wapate muda. Kama tu wakina Max hao wana struggle. Kuna maeneo bado unaona wadogo. Sasa mbusa hao wachezaji ambao hawana experience. Ile ni michuano mikubwa, yanataka wachezaji wakubwa wenye experience. Okello tu anapambana. Unaelewa sijui bado kuna level hajazifikia. Sasa ndio uje kumchukua Nixon. Hapana. Hizo ni level kubwa. Kwa hiyo hawa wachezaji ambao unawachukua sio ndio wakupeke nchi ya ahadi. Hao unawachukua kujengea nini? Experience.
Shukrani sana.
Karibu tena.